Tubarikiwe baraka tele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya ndoa season 3. Tumerudi tena hapa, niwakaribishe wote ambao mnatutazama na kutusikiliza popote pale mlipo, kanisa lote la Mungu la Chamazi na wana ABC wote Tanzania na wanandoa wote Tanzania, Afrika na kote ulimwenguni. Hili ni jukwaa letu zuri wanandoa ambalo Mungu ametupa tuweze kuwekana vizuri ili ndoa zetu ziweze kuwa vizuri. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kuendelea. Leo tunarudi tena kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tunaangalia sana juu ya jambo la msamaha ama kusameheana. Jambo hili limekuwa ni jambo la muhimu sana, na kabla sijaendelea, acha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu tunakwenda kujifunza juu ya maneno yako na juu ya somo hili zuri la msamaha. Naomba utupe kuelewa sawa na maneno yako yalivyokusudiwa awali. Naomba haya katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kama nimesema, tunazungumza juu ya msamaha ama kusameheana. Katika karakana iliyopita tulizungumza kwamba tutaendelea kujifunza juu ya msamaha ama kusameheana. Natambua kwamba moja ya jambo gumu sana katika maisha ya ndoa na kama wanafunzi wa Yesu Kristo ni msamaha. Msamaha ni jambo gumu sana, lakini ni jambo la muhimu sana ukitaka kutembea na Mungu vizuri. Kwa kama wanandoa mkijifunza katika jambo hili la kusameheana ama msamaha, basi ndoa yenu itakuwa bora na iliyopambwa na yenye mfano mzuri wa kuigwa. Kwa siku ya leo, naomba ufuatane nami katika somo hili hapa, twende pamoja, utanisikiliza. Kuna mahali Mungu anataka kutoe na akulete mahali pazuri. Kinachotufanya sisi tusiweze kusameheana ni swala zima la dhambi. Dhambi inafanya wanandoa ama mtu asiweze kutoa msamaha. Kwa sababu gani? Mungu ni mtakatifu na ndio maana huwa anasamehe. Kwa ukitaka usamehe, lazima ujifunze kwamba unahitaji kumpa nafasi Mungu ndani yako, ili kwamba akiwa ndani yako kama alivyo mtakatifu yeye, atakufanya na wewe uweze kusamehe. Ufunguo wa kusamehewa na Mungu ni wewe kumsamehe mwingine ama kuwasamehe wengine. Kwa ukitaka Mungu akusamehe wewe, lazima kwanza na wewe umsamehe mwingine. Huu ni ufunguo. Na ukitaka usamehe pia, lazima moyoni mwako umruhusu huyu Mungu ambaye yeye anatoa msamaha. Kwa hiyo akiwa ndani yako atakusaidia na wewe kuweza kusamehe. Kwa hiyo kumbe, unapowasamehe watu makosa yao, unapomsamehe mwenzi wako katika ndoa, na wewe unatoa mlango wa Mungu kukusamehe. Hivyo usipomsamehe huyo mwenzi wako, unajifungia mlango wa wewe kuweza kusamehewa. Kwa hiyo pamoja na kuwa jambo hili ni gumu, lakini kwa Mungu hakuna jambo gumu. Biblia inasema kwamba kwa Mungu hakuna jambo gumu, kwake yeye yote yanawezekana. Kwa ukitaka uweze kutoa msamaha, lazima uhakikishe moyoni mwako unampa nafasi Mungu aweze kutawala moyo wako. Hivyo nikutie moyo sana, katika karakana hii hapa tuna mambo mazuri ambayo tutakwenda kujifunza kwa pamoja, nawe utamfurahia Mungu. Natambua kwamba moja ya jambo gumu sana katika maisha ya wanandoa ni msamaha ama kusameheana. Hili ni jambo gumu sana kwa kusameheana, lakini kama wanandoa mtafaulu katika jambo hili la kusameheana, mtaijenga ndoa yenu, itakuwa yenye mfano bora wa kuigwa, itakuwa iliyopambwa na ambayo itakuwa na mvuto kwa watu wengine, kwa sababu vitu ambavyo ni vigumu ndo huwaga vinajenga vitu vizuri na vyenye maisha marefu. Kwa hiyo na tunasema kwamba kinachofanya mtu asisamehe ni dhambi ndani yake, kwamba ndani ya yule mtu kunakuwa na tatizo, kuna hali isiyo sawa. Lakini kama mtu angekuwa iko vizuri moyoni, anaweza akatoa msamaha, hata kama angekukosea kiasi gani. Moyo wako kama uko vizuri, nakwambia utamsamehe tu. Lakini kama ndani kuna dhambi, hata jambo lingekuwa ni dogo kama nini, utalibeba wala huwezi kumsamehe. Kwa nataka nikuonyeshe katika maandiko hapa kwenye Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 14 na wa 15, maandiko yanasema hivi. Nataka nikuonyeshe hapo ufunguo wa kusamehe, ili uweze kusamehe. Ufunguo wake ni nini? Maandiko yanasema hivi, kama Mathayo 6:14 na 15, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe ufunguo wa kusamehewa na Mungu ni wewe wasamehe wengine. Kwa hiyo ukitaka Mungu akusamehe wewe, Biblia inasema kwamba hakuna mtu asiyekosea. Kwa kama unataka na wewe unapokosea usamehewe, kwanza jifunze kuwasamehe wengine. Jifunze kumsamehe huyo mwenzi wako. Sawa kabisa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe mambo matatu ambayo yatakufanya wewe uweze kusamehe. Mambo matatu ya muhimu sana yatakayokufanya wewe uweze kutoa msamaha. Jambo la kwanza ni huruma. Huruma. Usipokuwa na huruma huwezi kumsamehe huyo mwenzi wako. Huruma. Lakini ukiwa na huruma, hata kama atakufanyia jambo gani, na nizungumze hapa jambo gumu kwamba hata kama ungemkuta yuko juu ya kifua cha mwanamke, unaweza ukamsamehe. Hata kama ungemkuta yuko chini ya kifua cha mwanamume, unaweza ukamsamehe. Inategemeana na moyo wako ukoje. Angalia maandiko yanasema hivi kwenye eneo la huruma, Mathayo 18 mstari wa 21 hadi wa 27. Maandiko yanasema hivi, Biblia inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Talanta 10,000 kwa leo tungeithaminisha ni kama milioni 50, kwa sababu talanta moja ni shilingi 5,000.
Kwa hiyo mtu alikuwa anadaiwa na bwana wake milioni ngapi? Milioni 50. Sikiliza, wewe unamdai kiasi gani? Mstari wa 25 sasa. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Mstari wa 27 wa mwisho ambao umebeba hiyo pointi yetu. Bwana wa yule mtumwa, bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe. Naona hiyo jambo la kwanza, ili uweze kumsamehe mtu, jambo la kwanza lazima uwe na huruma. Huruma ikiwa ndani yako utamsamehe. Hebu angalia, mtu huyu alikuwa anamdai milioni 50. Ujamaa kawa hana uwezo wa kulipa. Bwana yule akamwambia auzwe yeye, auzwe na mke wake, auzwe na watoto ili deni ilipwe. Huyu mtu akaanguka miguuni pake, akamlilia sana, akamsihi, akasema nivumilie, na nivumilie, nivumilie kwa tabia hii ambayo ninayo, nivumilie, nitajirekebisha tu. Namwambia hapana, sikuvumilii tena, nimechoka na tabia zako. Angalia hiyo tabia yake inaweza likawa ni kama milioni 50 ambazo unamdai mtu, lakini tunaona bwana huyu akamhurumia. Kwa ukiwa na huruma unaweza ukamsamehe mtu, utamfungua na kumsamehe. Hicho jambo la kwanza. Kwa hiyo tukikosa kusamehewa ama tukisha kusamehewa, lazima na sisi tuwasamehe waliotukosa. Tusipowasamehe tunajiweka kifungoni. Kwa unapokosa kumsamehe mtu mwingine unajifunga mwenyewe. Tunaona yule mtu alimhurumia akamfungua. Kwa unapokuwa uko umefanya kosa unakuwa umejifunga. Vivyo hivyo kama wewe haumsamehi mtu na wewe unajifunga. Yule kakukosea kafungwa, na wewe umemkosea umefungwa, wote mmefungwa. Hebu angalie ndoa hii, wote wamefungwa. Ndoa haiwezi kuwa na mvuto, haiwezi kuwa yenye mfano bora wa kuigwa. Jambo kubwa sana la msamaha litafanya ndoa yenu iweze kuwa na ustawi mkubwa. Kwa hiyo hapo tunaona jambo la kwanza ni kuwa na huruma. Kwa kigezo cha kupokea msamaha pia ni toba. Kigezo ili upokee msamaha pia kuna kitu tunakiona pale, lazima uwe na toba. Umwambie mwenzio, naomba unisamehe, nimekukosea, sijafanya vizuri. Daudi ni mtu ambaye alifanya makosa mengi, lakini ni mtu ambaye Mungu anamweka kuwa miongoni mwa wafalme wote katika historia ya duniani, ya wafalme wote, Daudi kuwa wa kwanza ni kutokana na moyo wake ulivyokuwa. Hima Daudi alipokosea aliweza kumwambia Mungu, nimefanya upumbavu, naomba unisamehe. Watu wote ambao wana tabia hii ya kuomba toba, watu hawa watang'ara, watu hawa watang'ara, kwa sababu Mungu anapendezwa na moyo uliotubu na kunyenyekea ili aweze kuinua. Kwa mwanandoa, ukitaka cha kwanza upewe msamaha, basi omba toba, omba kusamehewa, gundua tatizo, kubali, usifiche tatizo, hasa kwa upande wa wanaume, kwamba Nikionyesha kwamba nimemkosea, yaani kana kwamba utabadilishwa kuwa sio mwanamume, kitu ambacho sicho. Ni utaratibu wa kibiblia. Tunaishi kwa maneno ya Mungu, hatuishi kwa kanuni za kidunia. Hapana, tunaishi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Daudi, Mungu alipendezwa naye kwa moyo wake wa kutoba. Wa nini? Wa toba. Kwa hiyo ukikosea, uwe ni mwanamume uwe ni mwanamke, nazungumza ninyi wanandoa, wenzi wanandoa, jenga tabia ya kusema naomba nisamehe. Kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Kwa siku hii moja, wanandoa, mwenzio amekukosea hata kwa siku moja mara 7, akirudi kwako akisema nimetubu, Biblia anasema msamehe. Usiweze kusema hii ni dharau, haya ni makusudi haya. Nini ambacho kina thamani? Ni uamuzi wako, ni tabia yako, ni vile unavyojisikia wewe, au neno la Mungu? Nini kinatupa miongozo ya kuishi? Kwani nini kimeanzisha hiyo ndoa yenu? Je, sio Mungu? Kwa lazima tuishi kwa neno la Mungu. Hivyo Biblia inasema kwamba kama ndugu yako, na mimi niseme kama mwenzi wako akikukosa kwa siku mara ngapi? Mara 7. Hebu angalia hiyo. Nyinyi wengi mnaishi tukakosa, alikukosea mara moja miaka 7 iliyopita na leo hujasamehe. Hilo moja tu. Wengi mna tabia kukusanya, yaani akikosea mbea okay, nakusanya, tunaweka akiba, iko siku nitakuja kumlipua. Hiyo sio Biblia. Ndoa hiyo iko na tatizo. Lakini tunaona hapa kwamba akikukosa hata mara 7 kwa siku hii moja, akirudi akisema nimetubu. Kwa hiyo wewe uliyekosa, jenga tabia ya toba. Mwambie mke wangu, naomba mnisamehe. Mume wangu, naomba mnisamehe. Akiomba usiseme kwamba umezoea, umezoea bwana, safari sikusamehi tena. Hii ndio tatizo kwenye ndoa nyingi. Niko hapa kama mwalimu ambaye Mungu ameniamini katika mambo ya ndoa niweze kukusaidia. Hebu kubaliane na neno la Mungu kwamba lazima uweze kufanya toba. Wana wa Israeli walipokosa wakati wa Musa, Mungu alitaka awafute wote, alafu ambakishe Musa peke yake. Akamwambia Musa, unasemaje? Mimi nataka Israeli kizazi hiki nikifute na gairi, natengeneza namna nyingine kupitia wewe. Musa akamwambia Mungu, hapana, usifanye hivyo. Adui zako watasema yako wapi? Aliwatoa kwa mbwembwe Misri, lakini ameshindwa kuwafikisha. Mungu hao hawezi. Mungu akasema basi, nimekusikia, nimewasamehe. Kwa hiyo Musa aliwaombea toba Israeli. Jifunze kuomba toba pale unapokosea, ili ndoa iweze kuwa na thamani, ndoa yenye iliyopambwa, ndoa ambayo ni ya msingi ulio imara, ndoa ambayo ni ya mfano bora wa kuigwa. Lazima kuwe na jambo hili la kusema nisamehe. Kwa hiyo tumeona kipengele cha kwanza hapo, ili uweze kusamehe lazima moyoni mwako uwe na huruma. Jambo la pili,